Wa'buduhu wa la tushriku bihi shay'an. Yaqulu Allahu azza wa jalla: wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake kutujalia kuwa na afya ya kuweza kuhudhuria ibada hii tukufu ya leo ya Ijumaa. Wako watu wengi ambao wamekutana na mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wanashughulishwa na miili yao, wako mahospitalini au majumbani, na wengine washughulishwa na mambo kadha wa kadha yakawazuilia kuhudhuria ibada hii tukufu. Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuhurumia na tumeweza kuwepo katika msikiti kwa ajili ya kutekeleza ibada hii tukufu ya leo ya Ijumaa. Ni vizuri tukamshukuru Mwenyezi Mungu angalau kusema alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huo na kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo kubwa hili ambalo limewekwa katika hutuba zote, ziwe hutuba za Ijumaa, hutuba za shughuli mbalimbali, Waislamu tunahusiana juu ya uchamungu, kwa sababu uchamungu imeelezwa kwamba ni miongoni mwa sababu zitakavyotufanya sisi tuwe ni wenye kuheshimika hapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hiyo tuko katika kushindana katika mambo ya uchamungu, na Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi huo, tuwe katika sifa ya uchamungu insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, leo tunataka tuangalie aya hii ya 30 katika sura Al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba ulimwengu akaweka vitu vyote vilivyoko katika ulimwengu isipokuwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu alihutubia malaika. Malaika ni viumbe ambao wamehusika katika uandaaji wa mambo mbalimbali yaliyoko ardhini. Akawaambia malaika, aya hii inasomwa kwamba wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah aliwahutubia malaika akawapa taarifa kwamba baada ya kuwa labda kulikuweko na maneno pale, maswali, je, hili ni ardhi hili ambalo umelitandaza hivi, ukaweka miti, ukaweka majabali, ukaweka bahari, ukaweka mandhari nzuri, na mara ukaweka wanyama, ukaweka wadudu, ukaweka hivi, ni la kina nani hilo li ardhi hilo? Au hivyo vitu vitadumu vipi hivyo vitu? Sasa Mwenyezi Mungu ikabidi awape taarifa kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, hivyo vitu vitaendelea kuwapo kwa sababu nitakuja kupeleka katika ardhi hiyo kiongozi, na uongozi ambao watakwenda wanarithiana wanarithiana mpaka siku ya Kiyama.
Yakapita yaliyopita, lakini sisi jambo letu ni kujua kwamba Mwenyezi Mungu anaweka kiongozi, anaweka msimamizi, anaweka kwa ajili ya kuendesha mambo ya ardhi hii. Ardhi hii haiwezi kwenda, viumbe wanaoishi hapa hawawezi kwenda mpaka wawepo khalifa, wawepo viongozi. Ndiyo mnaona kila sehemu, kila sekta, hata nyumbani mkisha kuwa pale kuna khalifa. Pia Mwenyezi Mungu anawaambia watu wenye ndoa kwamba arrijalu qawwamuna ala nisaa, kwamba wanamume katika familia ndiye msimamizi, ndiye mlinzi, ndiye kiongozi wa familia. Kwa hiyo kila sehemu Mwenyezi Mungu amejalia wanadamu, na katika vitu vingine kama tutakavyoona kwamba uongozi katika ardhi ni muhimu. Kwa hiyo tutaona leo tuzungumzie suala hili, tuangalie ukhalifa huo, uongozi na wanaoongoza na wanaoongozwa. Kila mtu ana umuhimu wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka neno hilo khalifa, tumeona kwamba ukhalifa huu, uongozi huu, Mwenyezi Mungu akaugawa tena, ameuweka katika mambo, katika sehemu mbili, ila kismaini. Fungu la kwanza ni khalifatu al-istifa wa khalifatu al-mas'ala. Ukhalifa huu ili uweze kupatikana katika ardhi, mtu hawezi kuamka tu akasema mimi ni kiongozi. Hapana, hakuna hivyo, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameanzia kwa watu mitume wake, kwa viumbe vyake, kama tutakavyosoma aya zinazokuja. Kwa hiyo akaweka ukhalifa wa sehemu mbili, unapatikana uongozi unapatikana kwa sehemu mbili, yaani sehemu moja kati ya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ili aweze kupatikana khalifa, atapatikana kwa njia ya kuteuliwa, na ukhalifa njia ya pili, au apate ukhalifa, uongozi wa kuchaguliwa. Yote mawili Mwenyezi Mungu ameyasema katika Qur'an akituongoza maneno haya. Kwa mfano, ukisoma katika Suratul Hajj aya ya 75, Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba Allahu, Mwenyezi Mungu, yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Sehemu ya kwanza ni ya wale wateule. Mwenyezi Mungu anasema yeye mwenyewe Allahu, yeye mwenyewe, ili kupatikana khalifa, kupatikana kiongozi katika ardhi, yastafi, yeye Mwenyezi Mungu anateua minal malaikati, ameteua viongozi katika malaika. Hata malaika kuna viongozi, sio kama malaika wapo wote wanafanya kazi shaghala baghala, hapana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatujulisha kwamba istafa au yastafi minal malaikati rusulan, katika malaika Mwenyezi Mungu ameteua viongozi na malaika wana viongozi.
Ambao hatuelewi majina yao, lakini kundi la malaika na wingi wao wote nao kuna Mwenyezi Mungu ameteua. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wa minan nasi, na katika watu vile vile nimeteua viongozi ambao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Hawa mitume ndio viongozi wetu mpaka kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye sisi Waislamu au sisi umma wa mwisho, mtume wetu ndiye kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na kuanzia hapo tumeendelea hata baada ya kufa mtume, waliobakia nao wakaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo huo tunasema ni uongozi wa kuteuliwa. Mwenye madaraka anateua, kama tunavyoona hata katika utaratibu wa kiutawala wa nchi, lakini nao utasikia kuna viongozi wa kuteuliwa na kuna viongozi wa kuchaguliwa. Kwa hiyo uongozi unapatikana namna hiyo mpaka aya nyingi sana. Ukiangalia Nabiyullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam katika Suratul Baqara aya ya 124, upande huo hata kwa upande wa akina mama kuna walioteuliwa kama Bibi Maryam. Qur'ani imetuambia katika suratu Ali Imran, ambapo malaika walitangaza wakamwambia, ya Maryam, inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki. Unaona, naye aliteuliwa Bibi Maryam, akamfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mtakatifu, tena akawa teuliwa ala nisai alami, juu ya wanawake wa ulimwengu, katika wanawake wa ulimwengu wa zama hizo hata zitakazoendelea, Mwenyezi Mungu alimteua Bibi Maryam. Lakini Mwenyezi Mungu akaeleza vile vile katika suratu Al-Qasas aya ya 68 akizungumzia uteuzi huo, ili tuweze kujua kwamba teuzi zinapofika hizi tunazozungumzia hazibuniwi tu, zinabuniwa kutoka katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuangalia ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuweka uongozi wa kusimamia majambo kwa binadamu, hapana. Hata katika viumbe wengine wote utakuta kila kiumbe, kila jopo la viumbe lina viongozi wake. Kwa mfano, tuangalie katika viumbe wadogo sana tunaowadharau sisi kuona kwamba ni viumbe wa mwisho katika udogo, havionekani sana. Ukisoma Mwenyezi Mungu ameweka katika Qur'ani Suratu Namli, sura ya sisimizi. We angalia hata katika visisimizi hivi vidogo hivi, Mwenyezi Mungu ameviwekea viongozi wa kuwaongoza, wa kutahadharisha. Ukisoma katika Suratu Namli utaona Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam na jeshi lake. Nabii Suleimani alijaliwa kuwa na jeshi la viumbe mbalimbali, miongoni mwao matembo, ngamia, wadudu, nini, upepo. Alikuwa ni mtawala aliyepewa utawala mkubwa.
Lakini alipofika ila wadi Naml, walipofika katika juu ya makazi wadi Namli, makazi ya sisimizi. Wewe fikiria, Nabii Suleimani yuko juu ya farasi au juu ya tembo, tembo anatembea, lakini wakapitia katika makazi ya sisimizi. Linalofahamika pale ilikuwa ni kukanyaga kanyaga sisimizi, lakini kwenye sisimizi palikuwepo kiongozi ambaye aliwatahadharisha sisimizi wenzake, enyi sisimizi, udkhulu masakinakum, ingieni katika mashimo yenu ambapo mtakuwa salama. Masakina, makazi. Kumbe na sisimizi wana makazi, wanakaa katika makazi yao. Kwa nini? La yahtimannakum Suleiman wa junudu, asije akawasagasaga huyu mfalme huyu Suleimani na jeshi lake, lakini wahum la yashurun, hali ya kuwa hawajui kama mpo. Unaona, anamlu iye annamlatu aliweza kuwatangazia annamli wenzake. Kwa hiyo utaona kwamba kila sehemu kuna viongozi. Ukisoma mbele kule unakuta kwamba mtawala kule kiongozi naye aliwatahadharisha watu wake, akasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Naye aliwatahadharisha watu wake, nchi yake. Alikuwa ni mtawala, tena mwanamke huyu Bilkis. Alipoona Suleimani wameanza kugongana, watu wake wakasema tupigane, tupigane naye. Yule mama yule rais wa nchi hiyo akawaambia hapana, kupigana hapana. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika hao wafalme hawa na majeshi yao wanapoingia katika nchi ya watu wanaiharibu haribu. Vita ikiingia wataiharibu haribu hii nchi yetu hii, halafu watawafanya wakiwashinda nyinyi watawateka, watafanya hivi na hufanya hivyo kwa sababu waliokuwa na vyeo watakuwa hawana vyeo tena, vitakuwa vimekwisha. Wakadhalika yafaluna, na huyu mfalme atafanya hivi. Kwa hiyo huu ndio uongozi ambao Mwenyezi Mungu aliuweka fil ardhi, katika ardhi. Kwa hiyo tumeendelea hivyo na hawa watu wa kuteuliwa kwamba wanateuliwa, lakini akaweka wengine uongozi wa masala, khalifatul masala, ukhalifa wa kuomba. Mtu mwenyewe akasimama akasema, mimi ninavyojiona katika kazi hii naiweza, akaomba. Sasa hapa ndipo watu wengine wanasema hakuna kuomba uongozi. Uongozi unaombwa, wapo Mwenyezi Mungu ameweka katika Qur'ani kwamba upo uongozi wa masala ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameueleza katika Qur'ani. Tunaona katika suratu Swadi aya ya 35. Wewe angalia, tunapata mafunzo kutoka kwa Nabii Suleimana mwenyewe huyu bwana kupata ufalme huu ambao tunasema ni mfalme Suleimani. Hakuteuliwa na Mwenyezi Mungu hivi hivi, hapana, yeye mwenyewe aliomba. Sasa kama ni kuomba kujaza fomu, kuomba kuzungumza na Mwenyezi Mungu kwa maombi yake ya dua, lakini ni kuomba, tunaita khalifatul mas'ala, Ukhalifa, uongozi wa kuomba. Aya hii inasema, qala, akasema Suleiman, rabbi ghafirli, e Mola wangu nisamehe, wahabu li mulkan, na nakuomba unipe ufalme, utawala, umiliki katika nchi hii, la yanbaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hatoupata yeyote baada yangu. Ni nabii wa Mungu huyu, lakini anaomba utawala, anaomba uongozi kwa Mola wake ampe utawala ambao hatoupata mtu mwingine yeyote baada yake Nabii Suleimani. Hii ni alama kwamba uongozi wa kuomba upo, patikana nafasi mtu aombe, alafu aje awe katika uongozi wa masala. Wewe mtu anaomba uongozi ambao hatoupata yeyote baada yako. Na kweli baada ya Nabiyullah Suleiman mpaka leo, mpaka kesho, hakuna atakayepata uongozi na utawala kama wa Suleiman. Kutawala vitu vyote, ametawala mpaka upepo. Alikuwa anaweza kuamrisha upepo ukampeleka anakotaka kwenda. Hata katika kisa cha Namla huyu tuliyezungumza, yule mdudu chungu alipomtolea udhuru kwamba muingie katika maskani yenu, asije akawakanyaga na kuwasagasaga Suleimani, wa hum la yashurun, hali ya kuwa hajui. Nabii Suleimani alikuwa amepewa hata kuelewa maneno ya wadudu hao, aliyasikia maneno yaliyozungumza na mdudu. Ndiyo maana fatabassama dhahika min qawliha, aliposikia maneno hayo alitabasamu kwa kucheka, na akaomba kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Alikuwa na uwezo wa kusikiliza ndimi za viumbe, alikuwa anazungumza na ndege, anazungumza na wanyama, anazungumza mpaka akasikia maneno ya sisimizi huyu. Lakini ameyapataje? Alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ghafirli. Maana ufunguo wa dua ni kuomba msamaha. Usiende unaparamia dua pana, kwamba piga istighfari zako mbili tatu kwa Mwenyezi Mungu akusamehe. Qala rabbi ghafirli wahabli, pia akamwambia na kuomba unipe wewe mulkan, ufalme, la yanbaghi li ahadi, ambaye hataupata mwingine yeyote baada yake. Na kweli akaja akapata hivyo. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam naye kadhalika, baada ya kupita katika mapitio mazito aliyoyapitia Nabiyullah Yusuf, anatoka gerezani, anapokelewa na mfalme wa Misri, akazungumza naye. Mfalme wa Misri akampa makazi, akampa uraia, maana yeye hakuwa raia wa Misri, na kumwambia sasa, wewe kwetu ni makini, utakuwa ni mtu ambaye ni mwenyeji utakayekuwa na makazi, ni alimun, tena mjuzi, mtaalamu, sio mlinzi tu kama nitakuja kulinda maghala yote haya ya vyakula vya Misri, nchi yote hii nitakuja kuilinda kwa sababu mimi ni hafidhun alimu. Kwa hiyo ndugu zangu, yote haya nimetoa maelezo haya ili unapokuwa katika vitu hivi vya kuongoza, uongozi uwe ni wa nchi, uwe ni wa kidini, uelewe kwamba uko katika njia mbili. Usije wewe una utaalamu, una uwezo wa jambo lolote ambalo linataka kufanyika au nafasi yoyote inayotakiwa ijazwe, wewe ukakaa tu.
Kama unaona ukiteuliwa au kuwa miongoni watakaoteuliwa, unaweza kuomba, si vibaya, kwa sababu Qur'ani imeshatuonesha watu namna walivyopata uongozi katika nchi hii. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kawaida zake, katika safari zake, alikuwa Mtume ana tabia ya kusafiri na mkewe. Sasa ana zaidi ya mke mmoja, naye alikuwa anataka ampate mmoja. Anafanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwamba alipokuwa akitaka, kana sallallahu alaihi wasallam idha arada safaran ashama baina nisaa. Ashama alikuwa anapiga kura kuchagua ni yupi atakayesafiri naye. Sasa yeyote ambaye kura yake imetoka kwa kutokana na utaratibu walivyoutumia wao, basi ndiye aliyekuwa akisafiri naye. Kwa hiyo yote haya yamekubalika katika dini ya Kiislamu. Na hadithi ya kuweza kupata kitu, hata Maryam alipotakiwa kulelewa, nani ayyuhum yakfulu Maryam, nani atamlea Maryam? Ilibidi wapige kura, wapige kura wamchague. Ayyuhum yakfulu Maryam, ni nani atakaye mlea Maryam? Zikapigwa kura za muda huo, fakafalaha Zakaria, Zakaria akaja kumlea, akawa ndiye mshindi aliyemlea mama Maryam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maneno haya tuliyasema na juzi tulizungumza kwamba sasa hivi nafasi ziko zimetangazwa, watu baraza linataka watu wa kulea baraza la Waislamu. Sasa wakaweka utaratibu, lakini utaratibu wenyewe utapatikana katika njia moja kati ya hizo mbili. Watapatikana wako watakaopatikana kwa kuchaguliwa, wako watakaopatikana kwa kuteuliwa. Kwa hiyo yote haya mtu uyaelewe, ili tuweze kwenda vizuri katika mambo yetu tunayoyaendea, ili baadaye tusije mtu unaanza kulalamika. Na tumeona katika kuteuliwa hata misikiti imeteuliwa. Iko misikiti wanaita misikiti mikuu miteule, na kuna misikiti mingine ambayo haijaingia, lakini misikiti mikuu miteule. Yote haya yatapatikana katika maofisi utakapokwenda kwa wale wakurugenzi wanaohusika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, ittaqullaha ibadallah wa sallu wa sallimu ala nabiyyikum al-karim. Laqad amarakum Allahu ta'ala an tusallu wa tusallimu alayhi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim ala